Mrembo aliyeolewa na mwanaume ambaye nusu ya uso wake haupo kutokana na tatizo nadra sana ambalo lilimsababisha asiwe na taya wala kidevu, amefunguka kuhusiana na kejeli anazozipokea mtandaoni, ambapo watu humwambia kuwa anaigiza tu kuwa anampenda mwanaume huyo ili kujipatia umaarufu. Joseph mwenye miaka 41 na Vania mwenye miaka 39 wanaoishi Chicago nchini Marekani walifunga ndoa mwaka 2020, na wakati wawili hao wanapendana kweli kweli, ndoa yao haijawa rahisi kwa kuwa mara zote wamekuwa wakichekwa na watu wasiowajua ambao huduwazwa na hali ya Joseph. Joseph alizaliwa na tatizo liitwalo Otofacial Syndrome ambalo limemfanya asiwe na taya wala kidevu. Baada ya kukejeliwa katika maisha yake yote, Joseph alijikuta katika wakati mgumu kuwa na uhusiano sababu alijiona hafai kama watu wengine. Hata hivyo, mwaka 2019 alimpata Vania ambaye alimpenda hivyo hivyo, kitu ambacho kilimfanya aanze kujiamini. Ingawa inaonekana wazi kuwa wanapendana, wawili hao wameendelea kupokea chuki toka kwa watu mbalimbali ambao wanamponda Vania kuwa anafeki tu kumpenda Joseph ili apate huruma. Vania ambaye anasema hajawahi kuwa na uhusiano na mtu mlemavu kabla ya kukutana na Joseph, hakuelewa ni vipi uhusiano wao utakuwa baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza. Watu walipohoji kuhusu uhusiano wao, mrembo huyu alikuwa akiwadanganya kuwa ni marafiki tu kwa kuwa alihisi fedheha na aibu. Kuja kumfahamu Joe, sikuona sura yake tena, niliona roho yake na utu wake, Vania amesema kwenye mahojiano na Daily Mail. Mwaka mmoja baada ya kukutana, wawili hao waliwasiliana kwa njia ya simu kwa kutumia lugha ya alama. Wanasema uhusiano wao ulielekea kuwa wa mapenzi. Joseph ameielezea chuki anayoipata toka kwa watu kuwa humkosesha raha na amani, akidai kuwa watu mara nyingi husema kuwa hawezi kumbusu mkewe na kwamba Vania lazima atakuwa anamsaliti na wanaume wengine. Wengine huhoji jinsi gani wawili hao hufanyaje mapenzi na kuhisi kuwa ndoa yao ni maigizo tu. Tunapotoka pamoja, hakuna kingine zaidi ya kukodolewa macho na watu. Wakati mwingine watu hutoa simu zao na kuanza kuturekodi, lakini hawasemi kitu, wanatuangalia tu, ameongeza Vania. Hata hivyo, Joseph anasema huiona chuki hiyo waziwazi na anatamani walau watu wangemuuliza nini kilichotokea badala ya kuwa wajinga. Familia za kapo hiyo zimekuwa nao bega kwa bega kuanzia mwanzo, lakini mama yake Vania alikuwa na wasiwasi mwanzoni, sababu alidhani kuwa binti yake alipaswa kumhudumia Joseph saa 24 ndani ya wiki. Joseph ambaye hana uhakika chanzo cha tatizo lake, huwasiliana kwa lugha ya alama, kutumia mikono na kuandika maelezo kwenye simu yake. Hula chakula kilichosagwa ambacho hukila kwa kutumia mrija unaopeleka chakula tumboni. Nina mrija kwenye shingo yangu uitwao trachea ambao hunisaidia kupumua, na nilifundishwa lugha ya alama nilipokuwa na miaka 2 kunisaidia kuwasiliana, anasema Joseph. Hata hivyo, tangu kipindi hicho nimepata njia zingine za kusaidia kuwasiliana kama vile kuandika maelezo kwenye simu yangu. Anasema alipozaliwa aliasiliwa, yani alikuwa adopted na familia nyingine. Nimekuwa kwa shida na kuzaliwa hivi kumeniletea matatizo mengi, lakini nimejaribu yasiniathiri. Siwezi kula, kuzungumza wala kupumua vizuri. Nina mrija kwenye tumbo langu ambao naweza kuingiza chakula kilichosagwa ndani. Hiyo ina maana kuwa sijawahi kuonja ladha ya chakula, anasema. Ingawa familia ya Vania ilihisi Joseph angehitaji uangalizi muda wote, walikuja kuona jinsi ambavyo anaweza kujitegemea yeye mwenyewe. Joseph hahitaji msaada wangu wowote, ameongeza Vania. Pamoja na kupokea kejeli kila kukicha na kutazamwa sana na watu, wanandoa hao wamesema wanaendelea kuishi kwa kupendana. Una mtazamo gani kuhusiana na stori hii ya Joseph na Vania? Kitu gani umejifunza? Niambie katika sehemu ya comment.